Yes, sisi ni Youth Leader Trans Nzoia County.
Yes.
Na mimi kwa majina kwanza naitwa Damian Khaemba na mwenzangu hapa sisi ndio viongozi wa vijana katika kaunti yetu ya Trans Nzoia.
Yes. Anaitwa Collins Simiyu mwenyewe. Kabisa.
Sisi hii tumekuja kuangalia Kasmuel.
Yes.
Kasmuel, today we have just come to address you.
Tumekuja kueleza.
Wewe unaanza kutusi SG, Secretary General wa chama cha ODM ambaye amekuwa hapo miaka 8.
Ndio. Hauna heshima.
Kama wewe mwenyewe hata hujamaliza shule, wewe mwenyewe hujajua chama kinaendeshwa namna gani.
Yes. Yes.
Sisi tumekuja kukuambia wewe Kasmuel, wachana na Sifuna kabisa, kwa sababu wakati sisi tulikuwa tunaandamana, tukiandamana baba akituambia right right, tunaenda left left.
Ndio. Yes.
Wewe ulikuwa unakuja dakika 2 unaonekana kwa media, dakika 2 umekimbia, wanakukimbiza unaingia kwa nini, kwa Nation Media.
Yes. Ndio. Yes.
Sisi tumepigwa tear gas.
Ndio.
Sisi tumepigania sana Raila Amolo Odinga, tumepigania sana chama cha ODM.
Yes.
Na sisi kama wakaaji wa Trans Nzoia na sisi kama viongozi wa vijana katika kaunti hii ya Trans Nzoia hatutakubali hiyo mchezo Kasmuel mahali imefika.
Ndio. Ndio. Yes.
It is a high time you respect our Sifuna.
Kasmuel kuwa na heshima.
Kuwa na heshima kabisa.
Ndio.
Yes.
Kasmuel kwanza umejulikana tu wakati ya maandamano ya Gen Z.
Yeah.
Na sio wewe peke yako ndio ulikuwa unaandamana.
Hapana.
Watu wengi walikuwa wanaandamana. Wewe ulikuwa unakuja kidogo unaonekana kwa media unatoroka.
Yes.
Lakini wewe tumekujua tu wakati ya maandamano ya Gen Z.
Ya Gen Z.
Ni nini ingine wewe umefanya maana?
Hakuna.
Na nani alikuchagua hiyo position ya youth leader wa ODM?
Nani?
Sisi tunataka tunaenda hiyo uchaguzi ya NDC.
Yes.
Tunaenda kuchagua youth leader wa maana, watu ambao wanajua masuala ya wananchi, watu ambao wanaongea lugha sawa na Sifuna, watu ambao wanatetea wananchi.
Leader wa maana. Yes. Yes.
Raila alikuwa mtu wa kutetea wananchi.
ODM ilikuwa party ambayo ni chama ambacho kimekuwa kinatetea wananchi.
Yes. Ndio.
Raila amekuwa anaanguka mara ngapi?
Sisi tumepigia Raila kura mara ngapi?
Na amekuwa anaanguka lakini anatetea masuala ya wananchi. Then mnataka ati muungane sahi, muingie kwa hiyo ati sijui broad based government na hizo point agenda bado hazijatimizwa.
Yes. Yes. Zile 10 point agenda hakuna.
Wale ambao walikufa kwa maandamano bado hawajakompensetiwa.
Yes. Wajalipwa.
Wale ambao walishikwa wakatekwa nyara bado masuala yao hayajaongelewa. Unyanyasaji, kuna mama, kuna mtoto alipigwa risasi akiwa ndani ya nyumba.
Yes.
Hiyo ndio masuala ambayo tunataka tutetee mwananchi wa kawaida. Lakini wewe Kasmuel umetufika kwako.
Tunaenda hiyo NDC, tunaenda na hata sisi tumepigia Raila kura mara mingi.
Na wewe
Hata sisi tunafaa hiyo position.
yes, na tumesema kwa sababu sisi tunaunga Natembeya mkono na tunaunga Sifuna mkono, tunaunga Babu Owino mkono, tunaunga Raila mwenyewe alishika Natembeya mkono akamuinua juu akakuwa gavana.
Ndio. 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 Gavana.
Sasa sisi hatuna, sisi pia tuko na haki kwa ile chama, na ndio maana tumekuja kukuambia Kasmuel, it is high time you leave ODM.
Ndio. Yes.
Wewe hakuna kitu unatusaidia.
Ama tutakutoa mbio.
ODM ni ya baba, ya babu Sifuna, Winnie Odinga, Osotsi na wale wengine ambao wenyewe.
Yes. Ni Odinga si na wananchi wenye wana roho ya kutetea wananchi wenzi.
Sisi hatutaki kina Oburu Odinga, watu wenye wanataka kuuza chama, kina Gladys Wanga, watu walikuwa wamekaa tu wanangoja kuuza chama.
Yes.
Kina nani wengine, kina nani huyu Junet Mohamed.
Ndio.
We have come to address you guys. Leave ODM, tuachie wananchi ODM vile ilikuwa.
Muachane kabisa.
Ruto, Mheshimiwa Ruto, tunakuheshimu kama rais, lakini usifanye makosa hiyo ambayo ya kutaka kununua ODM ili ODM ipoteze umaarufu wake.
Ndio. Ya kwa Mambo ya kugawanisha ODM hapana.
Kama vile mulifanya ANC ya Musalia Mudavadi ikaenda chini, Ford Kenya mkajaribu imeenda chini.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa sisi tunataka ODM iko imara kama vile Natembeya iko imara, kama vile Tawe iko imara. Hizo ndio sasa tunataka ya kutetea wananchi.
Ndio.
Lakini hiyo kitu Kasmuel, wewe kama hautatusikiza ni viboko.
Kasmuel. Yes. Tunaenda NDC na tunakupeleka nyumbani asubuhi na nyumbani.
Tena PO Box nyumbani na hao mafossils wote, chama ibaki ya vijana.
Wewe enda fanyia Gladys Wanga umaid huko.
Enda ufanyie Gladys Wanga, uende ufanyie nani, wafanyie kina Oburu Odinga, enda ukue mti yake ya mkono ya kazi huko. Ama wewe Kasmuel, wewe mbafu wewe.
Mbafu. Wewe. Wewe.